Nimfukuze kila saa nikimfanyia tu hivi ako kwako.
Eh. Si ni brother yangu.
Kila kitu kwa kitu kifanyika ako kwake.
Si ni brother yangu.
Wewe ndio ni kama sijui ndio nani kwake.
Eh, mi ni brother, ni sister yake mkubwa.
Si kuleta bibi
So in
Mpaka
yake basi. Hai.
Sasa wewe unaambia nani akiwa brother wake?
Kai. Aya, kwani aya,
Eh? Unaambia nani?
Tafadhali acheni, acheni, tafadhali, tafadhali.
tuachane tafadhali. Kuja hapa Mama Tamara. Simama huku Mama Tamara.
Unaambia huko kwanza. Unajua ndio umeleta hii mambo yote.
Mama Tamara, achana nao tafadhali.
Unajua ndio
Mama Tamara, simama hapa.
Amka.
Achana na yaya.
Amka brother yangu.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I'm going to give us a second so that to subscribe. Unajua, some of us tuko tu hapa tu tuna chill, but we have not truly, truly joined the family. Okay, thank you so much for your support. And of course, our challenge is still on. If you want to watch the two bangers today, tunajua what to do. Let's give this video a thumbs up. And of course, our minimum thumbs up ni 2000 likes. So ukifika hapa, bonyeza subscribe button kama hauja subscribe and also like this video. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden, bado nawawakilisha, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Siko sawa, siko sawa.
Hauko sawa? Okay. Sawa, najua hauko sawa lakini nataka usalimie angels pale wa wave at them. Waambie jina.
Mimi naitwa Patrick, nimekuja hapa kusuluhisha vitu mbili tatu.
Okay.
Yes, ni hao tu, ni hao tu, sina mengi.
Ni hayo tu. You don't have much to say. Okay.
Yeah.
Sawa. How are you, ma'am?
I'm fine.
You are fine?
Yeah.
Nataka usalimie angels.
Hi.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Msoa Mama Masharin.
Okay.
Yeah, Patrick is my brother.
And oh, Patrick is your brother.
Yeah.
Okay. Na wewe uko salama siku ya leo?
Si vile. But siko okay kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwani kuna mtu ambaye ametuacha ndo nyinyi wote hamyuko poa?
Ah, si hivyo ni brother yangu. Nimekuja hapa juu ya brother yangu.
Okay.
Yeah, amekuwa wale wanaume wa kutawaliwa na mabibi zao.
Okay.
Anapigwa kama mtoto. Mi nimeongea na yeye nimeshoka, sasa ndio niko hapa leo. Yeah.
Okay.
Nimefika mahali mpaka ameniletea watoto, ameniletea familia yake. Mi ndio nawalisha, nakaa nao. Sasa hata nimechoka. Nimekuja na watoto wake
Yeah, because I wanted to ask because wewe umekuja hapa na umekuja na watoto wawili na umekuja na mizigo.
na virago zake, mizigo zake ziko hapa juu nimekasirika. Yeah, amenishosha kabisa kabisa kabisa. Mi hata sitaki kumuona.
Okay. So watoto ambao umekuja nao hapa siku ya leo kwa the reunion show ni wa nani?
Ndio. Ni wa Patrick na huyu mama Tamara huyu. Huyu bibi yake. Na ndio nasikia anamchapanga, anafanya mambo zingine hazifai.
Oh. Okay.
Tumejaribu kumuongelesha hasikii hata kidogo. Sasa imefika mahali mpaka analalanga nje, anapiga huyu Patrick, huyu brother yangu, anamfukuza, ndiye amekuja mpaka kwangu sasa. Na mimi sasa nimekaa na yeye nimechoka. Nimechoka hata karibu mzee wangu anifukuze.
So huyu amekuwa akikaa kwako na wa
Amekuwa kwangu 2 weeks sasa.
Okay.
Sasa mimi hata nimechoka sana, nashindwa nifanye nini. Ndio nimekuja na hao watoto wake na hii virago zake, manguo zake zote.
So ngoja, amekuwa kwako na watoto wake.
Juu na watoto wake for 2 weeks. Huyu bibi yake nasikia ni hawa wanawake wa kuwanyanya, sijui analalanga kwa mavilabu, sijui ni wapi. Sasa sijaelewa mimi. Ndio nimekuja sasa kuwaletea watoto wao wasikizane, kama watasikizana wajue vile watafanya. Juu mimi nimechoka.
Okay.
Juu mimi sitarushwa nje na mzee juu yao.
Wewe pia uko na familia yako.
Yeah. Mimi niko na familia yangu, niko na watoto wangu, niko na bwana yangu. Huyu brother yangu tumejaribu kumuongelesha, anapigangwa kama mtoto huyu mtu. Amekaliwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mtu anafanya kazi, huyu ni mtu ako na pesa zake, but kwa nyumba hana say. Yeah.
Okay. So wewe ni dada yake mkubwa ama mdogo?
Yeah. Mimi ni dada yake mkubwa. Amenifuata, ndiye amenifuata sasa. But amenishinda kabisa.
Okay.
Yeah.
How old are you?
I'm 45.
You are 45. Patrick, uko na miaka ngapi sasa?
Niko na 40 saizi.
You are 40.
Yeah.
Okay, before we get back to you, nataka usalimie angels.
Hai.
Waambie jina.
I'm Caroline.
Uko salama?
Niko salama.
Kuna mambo mingi sana imesemwa hapa juu yako. Uko na miaka ngapi wewe?
I'm 35.
35.
Yes.
Okay. Hapa ni nani ndo mtu wako?
He used to be.
He used to be. Okay. Nataka unipeleke nyuma kidogo. Wewe na Patrick mumekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani?
12 years.
12 years. Okay.
12 years, but mtu ni kama paka, as in kama sistaki hajamwambia kitu kwa nyumba, mi hadi sijui.
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wewe ndio unakaaga ukipiga huyu mwanaume kama mtoto. Si unalala kwa baa wewe?
Unakuanga hapo, unakuanga hapo, ukikuja
Nani ajui? Nani ajui? Nani ajui? Nani ajui?
kuambiwa na ai we
Nani ajui? We, nani ajui?
Patrick, hebu wa separate tafadhali.
Nani ajui?
pana hivyo ndio unakujanga kunianika kwa brother nini wewe, hivyo ndio unakujanga kunianika kwa
We. Nani ajui? Nani ajui unalala kwa baa?
Mom.
sister yako, eh?
Nani ajui?
Una we tusikoseane heshima,
Wachana brother yangu. We. Uchukue hao watoto wako.
Aya, tusipigane.
tusikoseane heshima.
Uchukue.
Tusipigane.
Uchukue hao watoto wako.
Hebu unazie vitu umeleta hapa
Msipigane, msipigane, msipigane.
Uchukue hao watoto wako.
wewe.
Msipigane.
Hebu unazie mambo umeleta hapa.
Msipigane.
Wewe nawe unapiganga, wewe ni mtoto wewe.
Nakaga tu sijui aje.
Wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto.
Mimi hadi sijui nafanya nini hapa.
Wewe ni mtoto nawe ukage ukipigwa na bibi yako. Eh? Mpaka unahamia kwangu. Wewe mtu mkubwa kaa wewe, tumekwambia mara ngapi na usikiangi?
Msipiganie hapa.
Huwezi jimekia decision,
Msipiganie hapa.
Ah, wewe nyamaza malaya wewe.
lazima uende ukamake decision na
Kwenda huko.
mara wewe
Ah, kaya,
Wewe ndio ni malaya.
nitapiga huyu sister yako,
tusipigane.
Malaya.
nitampiga.
Keti hapa.
Hata
Nitampiga na nikupige na
Sasa
una adabu.
niwapige nyinyi wote saa hizi wewe.
Nyamaza. Hutampigia hapa mbele yangu.
We.
Wewe. Kasia wewe ya mwanamke.
Tuketi mama. Tuketi hapa tafadhali.
Uchukue hao watoto wako. Uende ukalishe ama ukakae nao kwa baa.
Nimewaachia.
Patrick, keti.
Umetuachia nini? Uende nao watoto kwa baa.
Uendelee kutoa
We, hebu
si
maneno yangu.
nyamaza.
nilikwambia maneno tusilete hapa.
Nyamaza.
Tusiruhushi maneno kama tumetoa.
Chukua hao watoto wako, mchukue watoto wenu muende nao. Mimi nimechoka. Hamtaniharibia kwangu.
Yaani huwezi kuwa mwanaume hata for once.
Hamtaniharibia kwangu vile mmeharibu kwenu.
Lazima ukapangiwe na sister yako vile utaishi kwako wewe.
Hamtaniharibia. We, nyamaza.
Mso
Hebu nyamaza.
Mom, keti.
tafadhali, mso tafadhali.
Nyamaza.
Keti.
Tafadhali.
Nyamaza.
Wewe deal na mambo ya kwako imekushinda,
Nyamaza.
Tafadhali mso.
Unasema lazima niingilie uni brother yangu.
unaingilia ya wenyewe kwa nini?
Unasikia?
Na sinu umemharibia kwake,
Huyu ni brother yangu. Wewe kwenda na mwharibu na ulimpiga.
unampeanga mafuta nini ya
Si ulimpiga.
Lakini
kuletea mauongo zangu zenye hakuna?
Si ulimpiga. Si ulimpiga.
Ulikuwa hapo nikimpiga?
Ulimpiga. Mtu analala na wanaume na huko nje hata una adabu wewe.
Mi utanitusi wewe, utanitusi.
Kwenda huko. Enda.
tafadhali sasa kama nakupenda lakini mambo hii yote mbona simwache?
Malaya. Kwenda. Nyamaza, kaa chini hapa. Mwende uchukue hao watoto.
Sasa ngoja niulize mam, acha mimi niulize swali.
Nataka
Sasa niulize Mama Tamara, Madam Caroline, si ndio? Imesemekana watoto wako wamekuja na Muthoni hii siku ya leo.
Eh.
Wewe umefika hapa peke yako, si ni kweli?
Alienda nao.
Nilienda nao.
Nani alienda nao?
Baba yake aliwabeba akawapelekea sister yake mzuri, mwenye yeye ni mzuri, alalangi na wanaume.
Kwa nini aliwabeba? Mimi silalangi nao. Mimi nimeolewa.
Nilala na bwana yako.
Ushaiona tumeachana?
Nishilala na huyo bwana yako.
Kwenda huko.
Nishilala na huyo bwana yako.
Nimeachana. Wacha nikwambie, mimi
Excuse me.
sasa hii mambo yote, do you know
Ni wewe
utaniharibia kwangu.
what?
umeleta wewe, hata sijui unaongea nini. Nyamaza.
Wacha kuachana naye, wachana na brother yangu.
Nyamaza.
Usimuongeleshe vibaya.
Let me ask you something.
Kwenda huko.
Wewe na mume wako mlikuwa mmekosana?
Huyu anakuaga tu kama kuku imenyeshewa, miaka nenda miaka rudi.
Si wewe ndio ulimharibu.
Ngoja mama.
Hakuna decision za make kama hajaenda kwa sister yake. Ampe vile mimi ni mbaya, vile nakaanga, vile naleangwa pesa zenyu. Nafanyanga kazi na kunywanga pesa zangu.
Ni kulewa ama ni umeolewa na unalewa? Huna adabu hata ukiongea na mdomo wako.
Na una
Umeolewa na ushayo jaribu, jaribu kaa ni mwanamke hata una adabu.
ujue mama nitampiga wewe.
Ni kwetu utatoka. Utaenda kabisa. Malaya wewe. Una adabu.
Kiki kinaniongeleshaje na umenyamaza tu hapa?
Una wewe, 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 wewe.
Umenyamaza tu. Unajua nitampiga.
Tuketi.
Unajua wewe.
Tafadhali. Tafadhali.
Nataka tuketi.
Nyamaza.
Keti mama.
Nyamaza.
Tafadhali tu. Wacha tusuluhishe hii mambo hapa tu sasa.
Nyamaza. Uchukue hawa watoto wako.
Tafadhali.
Unaongea nini na ni wewe umekosa?
Hawa watoto wakiletwa kwangu walikuwa wanakaa chokora. Mimi ndio nimewalisha lisha, hata una adabu.
So wewe umekaa na hawa watu?
Na si ni wenyu.
Eh?
Ni watoto wenyu.
Kwa hivyo hutaki watoto?
Ni watoto wenyu. So mimi hadi sifile ni thingu kuwalea ni wenyu.
Hutaki watoto? Malaya mwanamke, hata una adabu.
Aya, sasa acha niulize mam.
Kazi yako ni eh?
Mam, let me ask you. Wewe umekaa na hii familia Mr. Patrick na watoto wake kwa 2 weeks.
2 weeks alifukuzwa na huyu mama.
Okay. Okay.
Huyu mama alimfukuza akampiga.
Sasa ngoja, achia tu hapo, acha yeye atuambie.
Anapigwa kwani yeye ni kiwete?
Mama Tamara, inasemekana wewe na mume wako mmekosana 2 weeks ago. What happened ndo wakatoka kwa nyumba?
Imagine mwanaume anasema ho, sijui nalala nje, sijui na muhanya. Unashindanga kwa nyumba, unashindanga kwa nyumba.
She's a liar, na mimi nakwambia huyu ni muongo, she's a liar. She's a liar.
What happened ndo ukatoka kwako?
Hebu
Mimi nilikuwa nimetulia kwa nyumba and then her phone was charging and immediately there is a pop-up message that came up of a certain gentleman written, Mike, that guy, my guy, that guy.
Okay.
Ati imeseviwa?
Imeseviwa that guy.
That guy.
Na I remember your message ilikuja hapo. She doesn't even know how to operate a smartphone. You're supposed to block messages for pop-ups. Inakuja that guy imeandikwa I wish to screw you again.
Ati I wish to screw you
Imagine.
I wish to screw you again.
again. Okay.
That kwenda kumuuliza hiyo swali, it became hell on earth.
Bibi ya mtu.
I tried to confront her, she was all over me, ananirukia maneno maneno maneno, and I was trying to nikasema sasa hii mambo I have to, so all the things I've been seeing on her status of clubbing guys, so this is real thing, this was real thing. I just want to, nilikuwa nangoja to that red flag. A message just came up, nimeandikwa that guy. Now itakuja and I had to call my sister and ask about this thing. She told her the best thing decision ni kujua vile tutafanya, and I don't know, I don't know, I don't know.
Well, you don't know, na yeye ndiye alikupiga.
Okay. Ngoja.
Ukitoka huko si ndiye alikupiga.
So alikuuliza that guy alikuwa ni nani? Mwenye anakutumia I want to screw you again.
Anasema mimi kwani mimi ni kabati? Kwani
I told you.
we.
I told you,
Mi hakuna miss, hakuna.
kuna vitu unakanga hivi unafaa unajukaa tu, kuna vitu tu, this is in the 21st century.
Ngoja kwanza atujibu, ngoja atujibu.
Screw you.
Did he see a pop-up message?
Huyu anaweza hadi danganya. Kazi yake ni kuniwekeleanga tu mambo. Mi hakuna. Ni simu yangu ama ni yako?
Sikukuwekelea.
Kitu ya pili, kwa simu yangu ulikuwa unafanya nini? Uko na simu yako wewe? Ushainipata mimi kwa simu yako? Hebu shughulikaga na simu zako, mimi nishughulike na zangu. Hakuna kitu kama hiyo. Ni wewe ulikuwa na mshene mingi sana ukienda kwa simu yangu na hakuna kitu kama hiyo, nimekataa.
Na mbona ulimrusha nje?
So what happened when he asked you?
Mbona unaniwekelea?
Mbona ulimrusha nje?
Mimi sikumrusha, anarushwa nje kwani
Eh? Si unampiganga kama mtoto? Eh? Si unampiganga na kitu tunajua.
wewe unapigangwa wewe?
Eh, unampiganga, unamtukana.
Ili nini kwa hapa?
Unakuanga, hebu kwanza wewe nyamaza.
What is this?
Mimi sikuongeleshi.
Ninyamaze kwa nini? Gai wewe.
She beat me here. Aliniuma hapa. She slapped me, in fact alinislap hapa moja, and I
Alikuuma hapa.
Imagine.
told her instead of her slapping me once, I turned the other cheek to slap me.
Nilikwambia unaongeanga sana wewe.
Alafu kidogo kidogo akaniuma.
Unaongeanga sana saa zingine. Ona sasa.
Anaongeanga sana sasa, mbona angalia hawa watoto sasa.
Si ujifunze kunyamazanga.
Angalia watoto.
Ngoja mam, ngoja mam.
Ndio hawa.
Mzee niulize, wewe mke wako anakuchapanga? Hebu tuanze hapo ndo tuelewe what is going on. Ama mnapigananga kwa nyumba?
She did it. Inasemekananga usiwahi piga.
Tunapigananga.
Amenipiga mara mingi.
Mnapigananga?
Mara mingi.
Wewe na unapigwa na wewe ni mtoto. Mtu mzima kaa ukisema ati umepigwa.
Sasa mso, sasa mso.
Wewe kwenda na wewe unatuaibisha.
Kwa nini anakupiganga?
Ama umetuangusha. Unapiganga wewe ni mtoto. Huyu ni mtu wa kukupiga sasa.
Ananipiganga ile time mimi natoka namuuliza maswali mbili tatu kuhusu anampenda mso.
Si uachane na yeye ai. Unampenda basi endeni chukueni watoto wenu na vitu zenu muende muondoke kwangu.
I love her. I love her.
Mimi siwataki tena.
Mso.
Siwataki. Mshukuane sasa muende. Nimeshoka, nimeshoka, hamtaniharibia kwangu mimi.
So niulize mam, wakikuwa na shida wanakujanga kwako for help?
Eh? Huyu ndiye anakuja kwangu for help na amekuja mara mingi sana.
Okay.
Ameenda mpaka kwa sister yangu mwingine, kwa brother yangu. Wote wameshoka na yeye. Juu anapigana kama mtoto na huyu mama. Huyu mama kazi yake ni kulala tu kwa vilabu, akihangaika na huko na wanaume.
Wewe ushaimpata kwa ngoja, ushaimpata akilala kwa vilabu ama ni
Hivyo ndio unaendanga kuambia.
Mzee wangu ndiye aliniambia, alimpataka kwa club na wanaume huko.
kuambiwa?
Na bwana wangu ndiye alikuja na akaniambia
Mzee wako.
Familia mushene tupu.
alimpata familia ya mshena. Ni ukweli.
Familia mushene tupu.
Ni ukweli.
Mwezi ongelea vitu zinawasaidia kwa maisha yenyu, lazima mkiniongelea mimi.
Hata ushughulikagi, lazima tukuongeleshe.
Mwezi jenga familia yenu.
Hatuwezi. Mbona unatesa watoto yako?
Ndio maana mnafanana na huyo bwana yako.
Haina shida, haina shida.
Mnafanana tu mdomo mdomo na kuingiza mdomo yenyu mahali haifai na
Tunafanana. Ushainiona kwa club mimi? Ushainiona?
wewe kwenda huko.
Hautaniharibia kwangu.
I swear mso, I swear.
Hautaniharibia kwangu. Uchukue watoto yako na virago zenu, ndio
Wewe unaona zile mambo umeleta sasa.
Ngoja.
wale watoto wako pale wanakaa chokore, hebu ambie, waonye, waone, hebu angalie.
Sasa niulize, ngoja, let me ask you ma'am.
Hata una akili, ulikuwa kazi mzuri, kazi mzuri.
Wewe ndio ulikuwa umeandika.
Huwezi fanya kazi, umekwenda umeandikwa kazi umeandikwa kazi mara ngapi wewe?
Wewe ndio ulikuwa umeniandika. Wewe kwenda. Wewe ndio unaniandikanga.
Ukivutwa umeandikwa mara ngapi?
Wewe ndio unaniandikanga.
Unaenda kulala na mabosi wenye wamekuandika.
Shughulika na maisha yako wewe mwanamke. Shughulika na maisha yako.
Wewe kwenda huko. Malaya mwanamke, hata una akili wewe, una adabu.
Hebu ngoja ma'am, uko kazi wewe?
Wewe. Wewe amefanya kazi mara mingi sana akifutwa futwa. Hakuna mahali anakaanga, juu anaenda tu analewa, anarudi anafutwa kazi, anaenda mahali pengine anaandikwa anafutwa.
Wewe ndio unajua.
No.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. So saizi do you have a job that can sustain you and your family?
Yes.
Kenya anasema ni ukweli unavutangwa kazi juu ya ulevi and usharati na bosses wako?
Hakuna usherati na bosses.
Ni ushara huyu ndio anajulikana.
Ngoja.
Aenda huko.
Ni kazi ikiharibika, kazi imeharibika. But hiyo ingine ni hao wanajiambia.
Imeharibika aje? Ah, wewe enda.
Mi mambo ya bosses, huyu ndiye amempelekea mushene.
Amenipelekea mchana ama ni kitu tunaonanga?
So hebu mam tulia kwanza. So wewe kwa hii kazi yenye uko saizi haujavutwa kazi, si ni kweli?
Javutwa.
Kuna yenye ulikuwa ukavutwa kwa sababu ya scandal.
Yes.
What was the scandal about?
Ndio nilifight na boss.
Ulifight na boss?
Actually mke wa boss.
Si niliwaambia.
Eh, si ndio?
Niliwaambia.
Mke wa boss, kwa nini
Kwa nini?
Niliwaambia.
alikuwa fight?
Kwa nini ulifight na mke wa boss?
Kwa nini?
Niliwaambia nini? She's
Eh, huyu
Ni issues zako kazini tu.
Mke wa boss anafanya kazi huko kwa kampuni.
Hapana.
alikufight juu ya nini?
Alikuja.
Alikufight juu ya nini? Malaya wewe, hata una adabu wewe.
So
Una adabu? Una adabu wewe.
ulifight na mke wa boss kwa sababu ya boss ama?
Kitu kayo alikuwa na lia boss ananitaka.
Analia boss anakutaka na alikuwa mlikuanga na yeye. Nani ajui?
Wewe ndio ulikuwa hapo
Nani alijui
I
tukikuanga na wewe
uliharibu?
don't know kama hata huyo boss ni that
ulikuwa hapo tukiwa na yeye.
Uliharibu brother yangu, uliharibu brother yangu anakaanga zuzu kwa nyumba hata aongeangi.
guy ama ndiye my guy, I don't know.
Kwani mwana huyu aongeangi kwa nyumba huyu unaona hapa.
Sasa
Enda uharibu wako ache mdomo.
Mimi siwezi muharibu, siwezi muharibu.
Enda uharibu wako ache mshene kama kimama.
Enda utengeneze kwako, enda utengeneze kwako, una akili wewe. Ah, ni watoto waliletwa kwangu wakiwa
So ngoja, huyu ameroga brother yako.
huyu aongeagi anakaanga tu kazuzu kwa nyumba na ako na pesa, pesa haiwasaidiangi.
Kwenu ni mazuzu, hakuna uchawi, kwenu ni mazuzu.
Wewe kwenda, sisi ni wazuzu.
Nyinyi ni mazuzu kwenu.
Hebu ngoja mzee, wewe uko na kazi, do you work?
Kama umefanya huu,
me am an entrepreneur. Yes,
What does that mean?
inamaanisha kujaribu kutengeneza vitu na unaunda pesa. Kufanya vitu mbili tatu unaunda pesa.
So uko na kazi yako.
Yeah, I'm self-employed.
Okay, self-employed.
Yes.
You have your own money.
I have my own money. Yes.
So
I'm self-made in short. That's what I'm trying to say.
okay.
Yes.
Msista yako anasema mke wako amekufanya ukakuwa zuzu. Umewekewa madawa ama wewe unaona uko sawa?
Hata sielewi sababu mimi nilipoenda kwa dada yangu, she told me, "My brother, not unless there is something tough on your side, either witchcraft or anything." Sababu Mama Tamara hapa, I told you, she doesn't give somebody a chance to talk.
Na ukaamini.
imagine.
Nyamaza mam, ngoja.
Ukaamini maneno ya mchawi. Sita uniende.
Sana, how many
Si uniende tutoshane. Si uniende.
Je, hebu nisaidieni kwa sababu
Nyamazanga. Kama una kitu ya maana ya kusema,
Sasa utasaidiwa ni mtu
Mam,
nyamaza.
mkubwa.
nyamaza, let them talk.
I've been trying myself, I've been supporting her for the level best possible.
Una supportingi nani? Una supportingi nani na hizo peni zako mbili?
Who pays? Who pays?
Hizo shilingi zako mbili zina supportingi nani?
Shilingi zangu ni mbili ni sawa, but my money ndio inasaidia, but your money is all about alcohol, pombe na
Nyamaza wewe kwanza. Nyamaza. Nikikunywa na kunywanga pesa zangu. Pesa yako hiyo shilingi mbili inaweza kuliwa na nani?
Who pays? Who pays Nani ulipa school fees ya watoi?
Inaweza tosha nani?
Nani ulikulipia nyumba?
Watoto ni wako. Unataka nikusaidie kulea watoto wako ama nini? Na usemi?
Wacha nikuulize.
Ngoja, ngoja.
Tu unataka nikusaidie kulea watoto wako?
Uwezi nisaidia kulea watoto.
Pesa yangu ni pesa yangu, si
Those are my
Ngoja,
pesa yako.
kids.
songa nyuma hata.
Those are my kids. Si ati lazima unisaidie kuwalea. Those are my kids. I loved you as a mother. She started drinking. Mimi nilimpatanga kwa bar akikunywa pombe.
Uko ndo mulipatana mkaona.
Sorry. Oh my God, hata nimeanza I'm doing secrets around this place.
You see? Una overdo, nyamaza.
I did this, I did this, I did this. I found her in a bar.
Unyamaze.
I thought she would become a very nice lady after she gave birth to the first baby,
Ukumeleta hapa
Okay.
Tamara.
kuanikwa.
But things got worse when she gave birth to her second baby called Trevor. Things became worse.
Oh, mkono. Okay.
Now things went south. Na sasa ndio huyu hapa. I did everything for her, but once I started seeing ananivuruga kwa nyumba, ananichapa kwa nyumba, I know I'm weak, but mentally I'm a strong guy. That's why the money I earn, she makes a living out of it.
Okay. Okay.
Because let me tell you, huyu mwana Mama Tama,
Why are you saying you are weak?
because I don't know, Mama, I'm so she,
Achana na mso, nataka wewe unijibu because see you are a man. Na umekuja hapa ndo usolve issues na mke wako.
yes. Yes.
Okay. So why do you think you are weak?
Yes. I'm weak because I was born that way.
Okay.
You are born
I was born that way.
You mean you are weak physically ama?
that way.
No, physically I'm good.
You are born
Mentally I might be weak, and socially I might be weak.
Okay.
But physically I'm weak. She knows.
Okay.
Niligonga umbwa kofi, umbwa. Niligonga umbwa kofi yetu, umbwa yetu ikazima umbwa. Lakini sasa hapa ukiza kunia
ya Mungu. Guy.
Usinyamaze, unajiaibisha.
sasa hapa akiniambia no, kama nimegonga umbwa kofi sembuse Mama Tamara na umbwa iko na meno ya kuniuma, of which Mama Tamara ako na ada
Unanita umbwa?
Amekuletea mara ngapi?
aba
Amemletea wanaume mara mbili sasa.
I don't, mso nilikwambia hizo vitu nilikwambia hizo vitu.
Wanalala huko. Huyu anaambiwa alale, anaenda kulala bedroom ya watoto.
Mso nilikwambia hizo vitu usiseme hapa.
Huyu unaona huyu. Imagine niliambiwa na huyu mtoto huyu Tamara.
Na I told you nilikwambia hizo vitu usiseme.
Ndiye Akaniambia ati umeletewa wanaume kwa nyumba.
Ngoja sasa tuulize.
Nilisema hizi vitu siwezi semea hapa.
Eh? Mara ngapi? Ni kwa nini siseme na ni kweli?
Oh my God.
Eh? Kwa nini uko hivyo wewe? Kwa nini uko hivyo? Wewe si ni mwanaume?
Mimi ni mwanaume.
Huyu mama anataka tu vijana tudogo kwa nyumba, hata hana adabu.
Okay.
Eh?
Unaletanga wanaume wengine kwa nyumba yenyu?
Hana adabu.
Ase akatae, kataa saa hizi. Kataa.
My colleagues.
Okay.
Your colleagues.
Kataa.
Yes.
Oh, guy. Jesus.
Unaletanga your colleagues kwa nyumba?
Guy.
My colleagues, yes.
Sasa hii ni nini?
Yes.
Wanalala.
Guest room.
Okay. Na kwa nini your sister in law anasema ati brother yake anafukuzwa anaenda kulala na watoto ndo those your colleagues wapate place ya kulala kwa bedroom yenyu?
Guest room.
Wanaongeza chumvi.
Tunaongea chumvi. Oh, guy. Uliza huyu mtoto ako hapa. Ita Tamara saa hii umuulize. Muite, ni muite.
Hapana mam, sasa achana na watoto wakae penye tumewaeka, let's not involve children here.
Lakini kwa nini anakataa? Kwa nini anafanyia brother yangu hivyo? Imagine amletea mpaka wanaume kwa nyumba.
Na hiyo ni kitu ambayo mtoto wao amekueleza.
Imagine mpaka huwa hafishi watoto. Hata hana adabu. Anakuja akiwa mlevi hapo na wanaume. Hiyo ndio alifukuza huyu, alikuwa ameleta watoto, alikuwa na mwanaume kwa nyumba. Hiyo siku ndio ampige mtu nini, amfukuze. Alikuja na mwanaume. Na huyu mwanaume alikaa huko siku mbili, niliambiwa hadi na neighbor. Huyu hana adabu huyu mama.
Na hiyo nyumba ni wewe ndio unalipa bado mzee?
Ni yeye analipa.
Mimi ndo nalipa, mimi ndo nalipa rent.
Ni yeye analipa.
I pay rent.
Yeye ndiye ana provide kila kitu.
I pay for our upkeep, everything.
Kila kitu.
And hata nashangaa because akiwa hapa, mbona unaniambia ninyamaze? You would have said this long time ago, ninyamaze.
Nyamaza. Nyamaza, unaongea sana. Hii ni mambo ya ungeniambilia huko.
So
Lazima ungekuja kusemea hapa. Surely. Ai.
So mmekuwa mkiishi aje kwa hiyo nyumba yenyu? Hautaki yeye ajiexpress aseme kenye anahisi?
that's the point.
Anaongeanga sana.
That is the madam moderator, that is the point.
Anaongeanga sana. Anaongea sana hadi anajianika.
That
Anajianika ama anakuanika?
Anatuanika mambo ya nyumba.
Unaanikwa juu ya nini wewe?
So niulize, hiyo wiki mbili ambayo haujakuwa na mume wako, umeona watoto wako kweli?
No,
you see?
Umewaonea hapa?
Kwa nini ame all right.
Kwa nini haujataka kujua watoto wako aje ama kwenda kuwaona kwa your sister in law?
nilijua wako nao, wako nao.
Tuko nao. Hata una adabu ukisema hivi.
You don't miss your children?
I do.
So why did you chase them out of the house?
Sasa
Hata sahii ni mlevi huyu. Hata sahii ni mlevi.
Mimi
nimekunywa pombe yako.
Huyu ni mtu huyu anakunywa hapo, hata huyu hakuna
Nimekunywa pombe yako. Nimekunywa pombe yako.
Sababu hapa
kitu yenye hata.
mimi maneno yote nimejaribu kusaidia, kujisaidia kifamilia, familia zote.
Umejisaidia ndio ati usaidie familia.
Madam moderator, protect me from this animal.
Jisaidie kwanza.
This is an animal.
Okay.
She's my wife. Nilikwambia amesimama. Now, do fanya tunataka kufanya.
Unasimama ufanye nini?
You've done, chana vile unataka kufanya.
Unataka kupigia hapa mbele yangu? Jaribu. Jaribu kaa ni mwanamke, jaribu. Ukajaribu tu kidogo nikuonyeshe saa hii.
Nimalize.
So wewe ndio kama una protect brother yako from this
Nyamaza.
Sasa kwa nini si mimi ndio umprotect?
lady.
Kaa sio mimi huyu hata angekuwa ameuliwa sijui nini alipewa huyu. Mimi ndio umprotect.
So wewe mzee hauwezi
Unamprotect nini? Umeprotect kwako kwanza.
Na imagine
ukafanya nyumba yako isimame?
Nimejaribu kufanya nyumba yangu isimame. Mimi mwenyewe madam moda.
Unaweza simamisha nyumba gani wewe? Umejisimamisha kwanza.
wa.
Mimi nimejisimamisha mara mingi sana.
Umejisimamisha kwanza. Umejisimamisha kwanza ndio usimamishe nyumba, isimamishe nyumba.
Mama Tamara, Mama Tamara, Mama Tamara. Nasimamishanga pia, si ati nyumba pekee nasimamishanga. Nasimamishanga kimwili, niko sawa.
Na si usimame uambie.
Nimesimamisha nyumba, niko sawa, but she now mama Mso, umetuleta hapa.
Simama utangaze. Wewe ndio unajua
Mi nataka msikizane, mchukue watoto wenu na vitu zenu, mimi mniondokee kwangu.
Umetuleta hapa. Na now Tamara na Trevor, Tamara na Trevor, they are my kids na nawapenda sana.
Simple as that. Simple as that. Mi siwataki kwangu tena.
But tuseme ukweli.
Juu sasa hata mmeniharibia kwangu, mtaniharibia. Mrudi kwenu, chukua virago zako ndio zile, watoto ndio wale. Hiyo tu mi ndio nataka. Uende ukakae na mtu mwenye mnakaa na yeye na huko. Mi sitaki kuwaona kwangu. Hiyo tu. Uchukue watoto wako wewe. Uamue vitu mbili.
wewe usiniongeleshe.
Huyu
Nisikuongeleshe nini?
Usiniongeleshe.
Nisikuongeleshe kwa nini?
Haya.
Uchukue hawa watoto wako.
huyu tafadhali hata kabla nikusema nikurudie, she needs a rehabilitation center.
Your wife.
She really needs a rehabilitation center because ile kitu tunafanya hapa tunarudi to will be roaming circles.
Okay.
Mimi nachapwa, naumwa na
Ukumbuke umeniita mnyama.
Wewe unachapwa hata una adabu ukisema
Ukumbuke umeniita mnyama wewe.
Ngoja mom.
unachapwa.
Acha tufike kwa nyumba utaniambia huyu ni mnyama mgani?
Hata una akili. Sikia vile anamwambia ati wafike kwa nyumba.
Hatume mnyama.
Sikia, unasikia?
Uniite mnyama ukijua utanielezea mimi ni mnyama gani?
Sikia? Unasikia?
Umeishi na huyo mnyama siku gani?
So
Siku ngapi?
Unasikia anamwambia akifika.
niulize. So ni ukweli wewe unamchapa and you are here confessing?
I have a human bite.
No.
Imagine.
I have a human bite hapa.
Hai anasema ati wacha afike kwa nyumba.
This is a human bite. And according scientifically, a human
Pato nyamaza.
Kai.
bite is more dangerous than even an animal bite.
Okay, so why did she bite you?
So the confrontation, I just want to confront about the message that I got in her phone.
Okay, so muli get into physical altercation.
I received it. Yes, but according to I was there, I did it once, but nikasema tu hapa nitauliwa.
Wewe ushawahi mchapa?
Nitauliwa tu nikiona na macho.
So ulimchapa but yeye alikuwa overpower.
She did whatever she had to do. She took me down.
Okay.
But ningetumia my own arithmetic thinking, ningefanya kitu mbaya, but I thought of napiga hesabu, kofi umbwa, binadamu nipige kofi kama nimezima umbwa na binadamu je? Sasa si unaona hiyo ndio pesa nimepigwa. Na mimi nikasikia nimepigwa kibale pa yake kidogo kidogo na kuinua, nikasikia human bite hapa, nilikuwa kama vampire.
Wewe unapigwa, wewe ni mtoto.
Hata sijui hata vampires zinarukanga hivyo. I see them in the movies. She needs a rehabilitation center. We have kids,
Kwa sababu
Nyamaza wewe.
but now ndio huyu hapa.
Nyamaza.
Si unaona?
Nyamaza wewe.
Sasa wewe ni nini baya? Nini nakusumbua mama?
Kwa nini unaongelesha hivyo mzee wako?
Uoni anaongea sana?
Ana hautaki aongee? Unataka kumnyamazisha?
Na si anajiexpress.
Okay.
Juzi nilikupigia simu ukaniambia nini ati uko na mwanaume kwa bed.
Tuka
Si ndio uliniambia? Nifanye vile nataka. Ndio aliniambia, nilimpigia simu juzi akaniambia, niko kwa room na niko na mwanaume.
Alijipiga selfie.
Ngoja.
Na akaniambia ambia huyu brother yako niko na mwanaume.
Ulimpigia simu mulikuwa muongee nini?
Simu. Mimi nilikuwa namwambia kujia watoto wake.
Okay.
Akaniambia saa hii siwezi patikana, niko kwa bed na mwanaume. Mfanye vile mnataka. Utafutie huyo brother yako bibi, ndiye aliniambia.
Okay. Ulisema hizo vitu?
Ndiye aliniambia.
Maybe I was drunk. Yeah.
Ulikuwa drunk. Sasa hata sasa ni mlevi huyu. Ni mlevi.
Mso.
Ni mlevi.
So wewe, do you need, ngoja, do you need help kama venye mume wako anasema rehabilitation help?
Mso.
Sidhani mi niko sawa.
Okay.
Ati uko sawa?
Yes.
You don't have a problem with the drinking?
I'm fine.
Okay.
Yes.
Okay. Na niulize, achana na huyu kwanza.
Niko sawa, lakini huyu
Huyu dada yake ni kama hapa hakuna mahusiano mzuri. Si ni kweli?
Si ndio?
juu yeye ndio uingilia kwangu, yeye ndio anajua leo nimelala kwa nyumba, leo nimelala wapi, leo nimeenda party wapi. Si uachane na brother kwa deal na kwake. Wewe si uondoke kwa uondoke.
Kwa nini? Kwa nini ashane na huyu?
Ni nini si deal na kwako?
Lazima yeye ndiye alinipata, si ulimfukuza? Ulikuwa unataka aende wapi na watoto?
Hadi before nimfukuze, kila saa nikimfanyia tu hivi ako kwako.
Si ni brother yangu.
Kila kitu kwa kitu kifanyika ako kwake.
Si ni brother yangu.
Wewe ndio ni kama sijui ndio nani kwake.
Mimi ni brother, ni sister yake mkubwa.
So in
Kwa nini msa?
Si ukueta bibi yake basi. Hai.
Sasa wewe unaambia nani akuwe
Kai.
Aya, kwani
brother wake? Unaambia nani?
Aya, tuachane tafadhali.
Tafadhali acheni.
Kuja hapa Mama Tamara.
Acheni tafadhali.
Simama huku Mama Tamara.
Tafadhali.
unaambia huyu kwanza? Unajua ndio umeleta hii mambo yote.
Mama Tamara, achana nao tafadhali.
Unajua ndio
Mama Tamara, simama hapa.
Amka.
Achana na yaya.
Amka brother wangu. Hebu amka.
Simama hapa.
wewe, acha tufike kwa nyumba.
Kaa chini. Kaa chini.
Mama, keti hapa.
Kaa hapo.
Tufike kwa nyumba.
Kaa na huko.
Keti hapa.
Wewe.
Hebu jaribu mguze tena.
Keti hapa.
Jaribu.
Na wewe hadi
Keti.
Unaweza mchapa huyu. Huyu.
Keti. Keti. Keti tu. Uko sawa mzee? Are you okay?
Sasa huyu naye anaangusha na mwango. Hivyo ndiye anaangushangwa. Hivyo unaona ndiye anaangushangwa. Sasa unaona venye anachapa kama mtoto.
Nahitaji dawa zangu. I need my medicine.
Hebu kwanza nione hii itaenda wapi? Ni kama imetoka.
Sasa huyu mama tutamfanya nini?
Nini yake iko ndani.
wewe si
Just hold this one for me. Acha nikuwekea hapa. Tutaitafuta baadaye.
Yeah.
Umepata? Sawa, asante. Cheka hapo.
Yaani unalia brother yangu hapa mbele yangu hata una adabu we mama.
Uko sawa?
Una adabu.
Kwa nini una nini unaangusha mwenzako?
Hivyo ndiye anamchapanga hivyo. Hivyo ndiye anamchapanga.
wamenivamia.
Tunakuvamia. Na unaongea shit hapa mbele yangu hata una adabu wewe. Wewe ni msichana mdogo sana kuniliko, unasikia?
Sasa
Kaa hutaki brother yangu useme hapa. Kaa umtaki useme mbele yetu.
Mama Tamara.
Useme.
Niseme simtaki umchukue ama?
Na
Niseme simtaki umchukue.
usijaribu kuniambia hivyo tena.
Niseme simtaki umchukue.
Mimi nichukue brother yangu.
Sijui unaingilia nini, si utoke.
Nichukue brother yangu. Kwa nini niingilie? Kwa nini nisiingilie?
Achana na yeye.
Ni brother yangu huyu.
Mama Tamara.
Niko supposed kumwambia
Sasa
Wewe naye ongea. Wewe ni mwanaume mkubwa, hata una adabu, unapigwa na mwanamke hapa. Unalaliwa chini. Huwezi ongea.
Sasa
Huwezi ongea ama umchape. Huyu ni mtu wa kukupiga.
okay.
Unapigwa hadi mbele ya watoto wako, hata una adabu. Mi kwangu mtoke na muende, na mchukue vitu zenu muende. Mi siwataki.
Sasa
Sikutaki hata wewe, enda ukachapiwe huko mbele.
sawa, haina shida. Kuchapwa nitachapwa na nitachapana nikiweza. Wacha nikwambie.
Ukiweza kwani nini una?
Wacha nikwambie.
Nini una wewe?
Wacha nikwambie na
Na
Ni kitu
nikwambie
siache kunifanyia kidole hivyo wewe.
gani una?
wacha nikwambie mara ya mwisho.
Hebu toa kidole mbele yangu.
Okay, wacha nikwambie mara ya mwisho.
Una point nani?
Sasa hii ni nini?
Jaribu kunigusa tena.
Ah, tusiende hapo.
Nijaribu kuguza.
Keti, tusiguzane tafadhali.
Jaribu, just try. Jaribu kunigusa tena sasa ndio ujue sasa pia mimi nilizaliwa nikiwa mwanaume. Nimevumilia for a very long time.
Imagine.
Ai, kai. Nimevumilia for a very long time. Try it. I told you try it.
Jaribu. Jaribu tukuonyesha saa hii.
Haki ya Mungu, jaribu. Mimi nimejaribu nimeshikilia hii boma.
Inuka kama mwanaume.
Nimejaribu huyu kazi. Hata kazi hajawahi shika kazi hata moja. Even a single job.
Wewe ndio unanitafutianga kazi.
I even advised her. I even advised her. If it's the way it is, tafadhali tuweke pesa pamoja because she cannot be able to sustain the family in terms of not even sustain the family, kujiwekea pesa.
Okay.
Alright? I even went to the boss. One of the boss nikamwambia si ujaribu hii pesa yake ukuiweka into a joint account, alright? So that familia angalau inasimama. But according to her akasema hiyo kazi yeye ndiye anafanya because now of the following forward alipoenda kazi ingine it became a problem because huwezi enda ukiambia kila kampuni pesa weka mahali fulani.
Kwa sababu pesa ikienda kwa akaunti yake nini ina happen?
Nikasema basi ni she blows it off.
Okay, anatumia yote hata uoni.
Anatumia hivyo pombe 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 pombe.
Na
Okay.
Oh, no, pombe.
wanaume, hakuna kitu ingine.
No, kutoka hapo mi pesa yangu nasaidia na familia yangu naweka kwa sister yangu, najaribu kwa sustain nao na bwana yake na this naona ukanileta hapa.
Vijana wadogo. Lazima nikulete juu ya hizo aibu.
Ukanileta hapa.
Na kwa nini unaleta watoto kwangu?
What do you Hebu kwanza kidogo.
Kwa nini?
Kwa nini unasema una sustain familia ya sister yako na bwana yake?
Si uko na
Si
ulinisustain lini?
hoyo.
Hii mwezi tu umelipa nyumba juu ya watoto.
Muda si ni
Pesa yako yote inaenda kwa huyu.
bwanako alinitisha pesa.
Alikuitisha lini? Hii mwezi peke yake.
Anataka ya
Si ni tu mwezi. Na ile chakula ulinunua hapo juzi.
sasa
Ni gani ingine?
umenileta hapa madam, oi, sasa
Ni gani ingine? Si umelaliwa na huyu ndiye anachukua mshahara yako yote.
Kwa hivyo unataka ndio?
So wakati ngoja, ngoja, wakati alileta watoto kwako na akakuja, he paid rent
Alilipa rent na akanunua chakula ya watoto.
ya watoto wake.
But beleni hakuwa ananisustain mimi.
Okay.
Pesa yake yote inashukuliwanga na huyu. Huyu ananga hata pesa. Hata maguo mimi saa ingine mimi ndio umsaidie kununua.
Ulifanya hivyo because I was mentally tortured.
Mental torture.
I was mentally, I'm filthy rich. I'm filthy rich.
Acha kuongea hivyo wewe.
I'm filthy rich. Ndio maana unaona she took advantage of the filthy richness of mine.
Wewe ni mtu mkuu. Kwani alikufanyia? Huyu brother yako alikuwa mzuri, hakuwa hivi.
Sasa
Hakuwa hivi na tulimkataza huyu mwanamke hakusikia.
chakula I do it. Nyumba nalipa.
Mara ya kwanza.
Tamara school fees. Trevor school fees.
Tulimkataza.
Hebu kidogo.
Her maintenance, because to me she's a machine. She has to have maintenance on her own.
Okay.
All right? I support her fully. Oh, combine your pesa yote. Do the math. Do the math.
It's a lot of money.
That's a lot of money. And then sa dadangu hapa na mimi kena nikamboost.
Yes.
No, if you say, muulize shida yake ni gani? Just ask her. Njoo huyo hapa. Muulize shida yake ni gani? She's here. Ask her.
Shida yako ni gani na hii marriage?
Shida yake ni gani?
Mi sina shida, nafanyanga kazi, niko na pesa zangu.
Dozo na nyuma hapa kama kwani wewe ni vampire?
Uko na pesa zangu. Uko na pesa zangu na unachukua mshahara yake.
Do you suck blood for a living?
Unataka niache kulange wewe?
Do you suck blood for a living?
Unataka niache pesa ya bwanangu kulange? Kula ya bwana yako.
Huyu ni bwana wako.
Kula ya bwana yako.
Huyu ni bwana wako. Una hata adabu ukisema huyu ni bwana wako na umejaza mabwana huko.
Kula za bwana yako.
Wewe uko na mabwana wangapi wewe?
Mi huyu mama huyu.
Uko na mabwana wangapi?
No,
Hiki kimama nitapiga hiki.
Jaribu, jaribu, jaribu,
tafadhali.
So
Hehe.
jaribu.
ngoja ma'am niulize Madam Muthoni, now I want you to keep quiet because I'm wrapping up this part. Umesema hata kama hamjapigana na brother yako atoke aende kwa sister yake, whatever happens in your home, even vitu zile kidogo kabisa, lazima information imfikie. Yeye ndiye ana control huyu mzee.
Yeye ndio. Ehe, yeye sasa ndio controller wake.
Okay.
Si ni damu yangu.
Tumebishana tu usiku kitu kidogo. Kidogo kidogo utasikia Mama Tamara.
Mi kwanza usirudi kunipigia hizo masimu zako.
Lazima nikupigie, lazima nikupigie.
Usirudi kunipigia hizo masimu na shinda ngoma nipigia hapa. Naweza panga kwangu bila wewe.
Hata uni blacklist, hata uni blacklist kama hutaki kupigiwa,
Panga kwako.
So we are going to come back, Angels.
na usirudi kuleta watoto.
I'm going to cut this here kwa sababu muthoni clearly naona kuko na conflict kati ya wewe na this lady, na wewe unasema bwana yako badala ya kusolve mambo hapa anapeleka kila kitu kwa dadake, si ni kweli?
Yeah.
Yeah.
And of course wewe mzee unasema you want your family, but mambo hapa ni kama imeshindikana, right?
Yes.
Yes, so we are coming back, Angels. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.